Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Tuende sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia punde tu utakapobonyeza maandishi yao. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Hatua TV. Ukitufuata huko basi unaweza kupata taarifa tofauti tofauti ambazo unaweza kuwa unazipata exclusively. Zingine hazipo YouTube, lakini utakutana nazo huko. Moja kati ya ulimwengu mkubwa ambao tunajivunia na tunatembea kifua mbele kwa wanafamilia wa Hatua TV kwamba tunakujulisha ni kuhusiana na ulimwengu wa burudani, yani entertainment. Huku ndiko ambako kila updates zinazohusu burudani unazipata, na ndio maana leo hii tuko na Ibraah ambaye huyu ni mtoto pia wa Konde Music Worldwide. Kumekuwa na story nyingi sana kila kukicha, tena tofauti tofauti, wengine wakimhusisha Ibraah na kuondoka Konde Music Worldwide, wengine wakimhusisha Harmonize na kumtenga Ibraah, wengine wakihusisha pia kwamba yawezekana kuna utofauti kati ya Ibraah pamoja na management ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang, kwa sababu kipindi wengine wanaondoka, kuna tetesi zilienea kwamba Ibraah naye anatamani awe chini ya mtu mwingine mbali na Harmonize. Of course bahati mbaya ama nzuri ni kwamba Ibraah mwenyewe hajawahi kuthibitisha kitu kama hicho, na akiulizwa yeye huwa hajibu pia, huwa anasema bado yupo sana, lakini baadhi ya watu wa karibu wakawa wanazungumza kwamba ameondoka ila amebaki ili kuweka heshima ya Konde Music Worldwide. Kama na wewe ulikuwa unaamini hicho kilichokuwa kinazungumzwa, basi yawezekana ulikuwa mbali sana na ukweli, maana ukweli unaonyesha kabisa kwamba Ibraah si kijana wa kukurupuka kuondoka Konde Music Worldwide, na hata kama ameondoka ama ataondoka, ila ile heshima ambayo amekuwa akimpatia kaka yake Harmonize ni kubwa kuliko watu tunavyoifikiria. Leo ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa kijana Harmonize akiwa anatimiza umri wa miaka 29 katika upambanaji wake. Ni kijana mdogo mwenye mafanikio makubwa, ni hongera kwake. Sasa kupitia siku hii Ibraah ameambatanisha picha tatu za Harmonize ambazo hizi walizipiga akiwa Marekani kwenye tour ya mwaka 2021. Nakumbuka hizi picha kabisa. Sasa katika caption aliyoiandika hii ndio inakuja kutupa majibu sahihi zaidi ya nini msimamo na mwelekeo wa Ibraah, ni nini ambacho Ibraah ama Ibraah anamuona vipi Harmonize, na je, Harmonize ana nguvu gani katika music career ya Ibraah. Ibraah ameandika maneno yafuatayo, nitayanukuu then nitayafasiri baadaye. Amesema happy birthday my G, akaweka alama ya keki na champagne. Anasema just wanted to wish you a lot of success, a good health, more money, more life, more everything. A lot of young talents believe they will grow and be big and successful one day through you. I would love to write a lot more that define all of your positives, yeah, yes, positivities, but do the list is too long. God bless you, single boy. Harmonize. Watu wengi hapa wakawa wamepongeza. Harmonize mwenyewe akasema my brother favorite singer. Kwa hiki alichokiandika Ibraah hapa ni kwamba anakutakia furaha katika heri ya kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa kaka. Anasema natamani kukutakia mafanikio zaidi, afya njema, pesa nyingi zaidi, maisha marefu na kila kitu katika ukubwa wake na wingi wake. Vijana wengi wa sasa wenye vipaji wanaamini watakuwa na kuwa wakubwa tena wenye mafanikio siku moja kupitia wewe. Hivyo ningependa kuandika mengi sana ambayo yanakuelezea wewe kiujumla, yote ambayo yanaelezea ile mawazo yako chanya, lakini orodha yake inaweza ikawa ndefu sana. Mungu akubariki kijana usiye kwenye mahusiano Harmonize. Na Harmonize na yeye akajibu kwamba kaka yangu mwimbaji pendwa wangu, yani mwimbaji wake pendwa Ibraah, na mara nyingi amekuwa akizungumza hivyo. So hapa imekuja kutupa tafsiri sasa ya ukweli kwamba IBRAAH si kijana wala si mtu wa kukurupuka na kuondoka Konde Music Worldwide. Kwa lugha nyepesi, I say tuvute kiti tukae, mwamba bado yupo. Lakini hata kama kuna dalili ama kuna tetesi za kuondoka, nimependa kitu kimoja ambacho IBRAAH amekifanya humu ndani. Kwanza, amegoma kabisa kusahau ni wapi ametoka. Pili, ameonyesha wazi ile roho ya wanaume ya kuappreciate. Of course wanaume wengi tunasifika kwa kuzungumza na kuweka wazi mambo kama yalivyo, kuappreciate wengine wanachokifanya, kuthamini yale wengine wanaoyatenda, lakini pia kumweleza mtu wazi afahamu ni kwa kiasi gani amekuwa muhimu kwako ama amekuwa muhimu kwa jamii, tofauti kidogo na wenzetu wa kike ambao wivu ni jadi yao na sometimes huwa wapendani, lakini saizi elimu inapita na wao wanapendana na wanakuwa na nguvu zaidi saizi, kwa sababu wakiungana tunatia huruma wanaume kwa kweli kwa haki ambazo wanazipigania kila mara. Lakini hiki alichokifanya IBRAAH ni hali halisi na ni uhalisia wa mwanaume, kwamba mwenzio anapofanya kitu kizuri zaidi ama anapofikia hatua fulani, mpongeze kiroho safi. Na mbaya zaidi ama nzuri zaidi alichokifanya IBRAAH ni kwamba kampongeza bosi wake, kaka yake na moja kati ya walimu wake kwenye mziki, kwa sababu ndiye ambaye kamchongea njia na amefika pale alipo sasa. Saizi IBRAAH analinga na anajivunia kwamba anaweza kaenda mkoa wowote akatumbuiza na akazoa mashabiki zake kwa sababu ya nguvu ambayo Harmonize aliiwekeza kwake, lakini imani ambayo aliiweka kwake na vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilitakiwa ama vinatakiwa kuwekwa kwa msanii wa yeyote. So hii ndio kitu ambacho IBRAAH kimemfanya nope, mimi si mtu wa maneno, mimi si mtu wa mitandao, wala si wa kuendeshwa na mawazo ya watu wengine, basi nasimama rasmi katika upande wa Harmonize na atakuwa naye bega kwa bega na atakuwa moja kati ya watu ambao nitawasupport milele. Kama nilivyotanguliza kusema, kumekuwa na tetesi sana kwamba IBRAAH alijaribu kumuomba Fred Vunjabei kwamba msainishe ama msimamie kwenye mziki wake, lakini Fred alisema bado uko chini ya recording label, labda kama ukiwa na shida tu nitakuja kukusaidia. Ni maneno ambayo hayajawa proof kwa sababu mtu aliyezungumza Juma Lokole. So kiuhalisia, hata kama mwamba na mpango wa kuondoka Konde Gang, basi ameonyesha mfano mzuri sana kwa wengine wanaokuja kwamba unapoondoka sehemu usiondoke kama mmegombana, usiondoke kama ni adui, kwa sababu bahati mbaya sana dunia haieleweki. Unaweza ukajikwaa popote pale na ukashindwa kurudi sehemu ambayo ulikuwa hapo kwa sababu ulishatanguliza maneno machafu kwa mfano. So ongera sana IBRAAH, lakini pia congratulations to Harmonize ambaye leo hii anaongeza umri bwana. Si jambo dogo, ni kitu cha kujivunia, ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja anatakiwa kukifurahia, na huenda wapo ambao hawakufanikiwa hata kufikisha umri ambao ndugu yetu Harmonize ameufikisha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya ujumbe ambao IBRAAH ameuandika kwa ndugu yake, kwa kaka yake? Na je, bado naamini kama ataondoka? Acha comment nami nitajibu. Hatua TV with you everywhere.